Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi'ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: حكم من ترك ثلاث جمعات. Naam, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia hukmu ya mwenye kuacha Ijumaa tatu mfululizo. Naam, leo tutaishi na wale wasioijua thamani ya khutba na sala na siku ya Ijumaa. Leo tutaishi na mamilioni ya wale walioghafilika na siku tukufu kama hii ya leo, siku ya Ijumaa. Leo tutawajua akina nani waliokula hasara juu ya hasara na akina nani waliopata faida maradufu. Ni hukumu ya mwenye kuacha Ijumaa tatu mfululizo. Ili khutba yangu hii ipate kufahamika kwa wadogo hadi wakubwa, watu wa sampuli zote kabisa, ni lazima nijenge maswali muhimu sana kama ambavyo ifuatavyo. Swali la kwanza, ma hiya aljumua, ni nini Ijumaa? Swali la pili, walimadha sumiyat biljumua, na kwa nini basi iitwe kwa jina hili la Ijumaa? Wa mata furidat aljumua, hii ibada adhimu, hii sala adhimu ya Ijumaa iliyomo ndani ya siku adhimu kama hii siku ya Ijumaa ilifaradhishwa wakati gani sala ya Ijumaa? Wa aina furidat, na wapi basi ilifaradhishwa sala hii ya Ijumaa? Wa aina sulliyat awwalu jumuatin fil Islam, Ijumaa ya kwanza kabisa katika Uislamu iliswaliwa wapi? Na ni nani khatibu wa kwanza kabisa aliyevunja rekodi akasimama juu ya mimbari hii ya Ijumaa akanyanyua kidole chake cha shahada akasema innal hamdalillah? Asilatun la budda minha, ni maswali ambayo lazima tujiulize na lazima ipate kuwa kitangulizi cha khutba yetu hii ya leo. Na waswasi, kichwa cha habari cha khutba yetu, hukmu ya mwenye kuacha Ijumaa tatu mfululizo, na waswasi jawabu lake linaweza lisipatikanike Ijumaa hii ya leo, lakini la tatapapar, usiwe na papara.
Usiwe na waswasi, endelea kuwa sambamba nami insha Allah kwa hikma na ukarimu na rehma za Allah jalla fi ula, hata tukichukua Ijumaa tatu, ili mradi tuweze kujua waliopata faida maradufu na wanaopata hasara maradufu na hukumu ya wenye kuacha Ijumaa tatu mfululizo. Moja kwa moja ndugu yangu, tujibu sasa maswali haya matano ambayo nimeyaweka mbele ya hadhara yenu, maswali ambayo lazima tuyajibu kwa idhni ya Allah jalla fi ula siku hii ya leo. Amma ma maana aljumua, ama nini Ijumaa? Nini maana ya neno hili la aljumua, Ijumaa? Wanawachuoni wa lugha wanatuambia aljumua min jamaa yajma'u ijma' jam'an wa jumu'an wa ijtimaa. Katika kugawanyika, kuvunjika vunjika, kusarafika kwa neno hili, hivi ndivyo walivyotuambia, ambapo wakasema ai maanaha, maana kamili ya neno hili la Ijumaa huwa alijtimau, ni kukusanyika, ni ijtimai. Ukisikia kuna ijtimai pahala fulani, yani pana mkusanyiko mkubwa, na Ijumaa manake mkusanyiko ulio mkubwa. Ama limadha sumiyat aljumuatu biljumua, kwa nini basi iitwe kwa jina hilo la mkusanyiko la alijtimau? Fihi khilafun inda ulamai lumma, wanawachuoni wetu watukufu kabisa wamehtilafiana na kutofautiana, na kila mmoja ametoa sababu ya siku hii tukufu kuitwa aljumua. Minhum man qal, wako waliosema sumiyat aljumuatu biljumuati, Ijumaa imeitwa Ijumaa kwa sababu lianna khalqa adama jumia fihi, kwa sababu maumbaji ya Nabii Adam alayhi salam yalikamilika yakakusanyika 100% katika siku hiyo ya Ijumaa, na ndio maana ikaitwa yaumul jumua. Wa minhum man qal, na wapo katika wana wa chuoni wetu watukufu waliosema sumiyatil jumuatu bil jumuati, Ijumaa imeitwa kwa jina la Ijumaa liannahu huwa al-yawmu alladhi jamaa Allahu baina Adama wa Hawaa fil ardi ba'da an ahbatahuma min as-samaa. Imeitwa kwa jina hilo kwa sababu ndio siku ambayo walikutana baba yetu Adam na mama yetu Hawa tokea walipofukuzwa, walipoteremshwa kutoka mbinguni wakaletwa ardhini, kama ambavyo tulivyotangulia kuambia, takriban Ijumaa 4, mwezi mmoja mzima katika maisha ya baba yetu Adam alayhi salam. Mmoja aliteremshwa India na mwingine akateremshwa Saudi Arabia katika mji wa Jidda. Miaka yote hawakukutana, dunia ilikuwa ni pori, hakuna watu zaidi ya wao wawili, na huyo Ibilisi akateremshwa na yule nyoka aliyemsapoti Ibilisi kumshawishi baba yetu Adam ale tunda na mama yetu Adam wale tunda waliokatazwa, wote wanne waliteremshwa pamoja. Iblisi aliteremshwa Iraki, nyoka aliteremshwa Irani, Nabii Adam aliteremshwa India, mama yetu Hawa ameteremshwa Jidda, kwa kauli ya wanawachuoni, na japo kuna khilafu katika hili.
Kwa hivyo katika kutafutana, siku ya kwanza umekutana, kila mmoja amemmisi mwenzake miaka yote ile. Walikutania katika viwanja vya Arafa, ilikuwa siku ya Ijumaa. Wakasema baadhi ya wanawachuoni, Ijumaa imeitwa Ijumaa kwa sababu ndiyo siku ambayo jamaa Allahu baina Adama wa Hawaa fil ardi ba'da hubutihima minas samaa. Hii pia ni kauli katika kauli ya wanawachuoni wetu watukufu kabisa wa Kiislamu. Wa minhum man qal, na wapo waliosema katika wanawachuoni, sumiyatil jumu'atu bil jumu'ati lianna Allah jamaa fihi at-tina alladhi khuliqa Adama minhu. Ijumaa imeitwa Ijumaa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ule udongo ambao amemuumbia baba yetu Adam wa rangi mbalimbali, wa sampuli mbalimbali, wa aina mbalimbali, kama nilivyowaambia katika khutba ya maisha ya Nabii Adam, mkusanyo wa udongo mbalimbali kutoka pahala mbalimbali katika ardhi ulikamilika kukusanywa kwake siku ya Ijumaa. Wa minhum man qala, na wako waliosema katika wanawachuoni, na hii ni kauli ya Al-Hafidh Ibn Kathir, na ni kauli ya wanawachuoni wengi, na ni kauli aqrabu wa aqwa lisawab, ni kauli yenye nguvu zaidi kuliko kauli zote, na ni kauli inayokaribiana zaidi na ukweli, ni ile aliyoisema Al-Hafidh Ibn Kathir, liannaha tajma'u an-nasa fil ma'abid al-kibari fil usbu'i marra. Ijumaa imeitwa Ijumaa kwa sababu ndio siku pekee katika wiki yote yenye uwezo ya kuwakusanya watu katika misikiti yote mikubwa na midogo. Basi ndio maana ikaitwa Ijumaa, yani ni siku yenye kukusanya watu kwa wingi katika wiki nzima. Na hii ndio kauli inayoonyesha wanawachuoni wengi wameielemea. Amma fil jahiliya, kabla ya Uislamu kuja, kanat tusamma fil jahiliyati yaumu al-arubati ay yaumu rahma. Katika zama za ujahilia Ijumaa ilikuwa ikiitwa na wale watu wa kijahilia walikuwa wakiita yaumu al-aruba, maana yake yaumu rahma, siku ya rahma. Na jina hili katika majahilia, aliyeipa jina hili ni Kaab ibn Lu'ay, ambaye wakati huo alikuwa kafiri katika makafiri. Mata furidat salatu ljumua, sala hii tukufu ya Ijumaa ilifaradhishwa wakati gani? Qala ba'du ulamaina al-ajilla, baadhi ya wana wachuoni wetu watukufu wanatuambia, furidat qabla alhijrati bimakkata almukarrama, ilifaradhishwa kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina, na ilifaradhishwa katika mji wa Makka. Hii ni kauli miongoni mwa kauli za wana wa chuoni wetu watukufu kabisa. Kisha wakasema, walakinna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yatamakkan min iqamatiha lidha'fi almuslimin wa dha'fi shawkatihim. Wakaweka angalizo, wakasema ilifaradhishwa juu ya mtume wetu Muhammad kabla ya kuhama kwake alipokuwa katika mji wa Makka, lakini hakubahatika kuiswali katika mji wa Makka, na sababu iliyompelekea ni ule unyonge aliyokuwa nao yeye na masahaba zake, na udhaifu waliokuwa nao yeye pamoja na masahaba zake. Hii ni kauli katika kauli za wana wachuoni wetu watukufu. Walakin alladhi alayhi aljumhuru, Jopo kubwa kabisa la wana wa chuoni wa Kiislamu, wao msimamo wao, furidat salatul jumuati fil madinati almunawwarati ba'da hijrati almustafa sallallahu alayhi wasallam. Jopo kubwa la wanawachuoni wao wanasema hapana, sala hii tukufu ya Ijumaa ilifaradhishwa baada ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad, na ilifaradhishwa katika mji wa Madina na si katika mji wa Makka. Kwa nini? Wakasema lianna surata aljumuati madaniya wa laysat makkiya. Ukitazama suratul Jumua ni sura ambayo inahesabiwa katika zile sura za madaniya zilizoteremshwa baada ya hijra katika mji wa Mtume Muhammad Madina, na haikuteremka katika mji wa Makka. Sura yenyewe Suratul Jumua iliteremshwa Madina na haikuteremshwa Makka. Ndivyo jopo kubwa la wana wa chuoni walivyosema. Kwa hivyo imefaradhishwa baada ya hijra katika mji wa Madina Almunawwara, jiji la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ma hiya awwalu jumu'atin sulliyat fil Islam, ni ipi Jumaa ya kwanza kabisa iliyoswaliwa katika Uislamu, yani baada ya kutumwa kwa mtume wetu Muhammad? Wa aina sulliyat, na wapi iliswaliwa? Yaqulu ahlu tarikhi wasiyar, wanawachuoni wa historia na wasira wanatuambia ya kuwa awwalu jumua sulliyat kanat fil Madina almunawwara, Ijumaa ya kwanza kabisa iliyoswaliwa iliswaliwa katika mji wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama huko Madina. Wa amma awwalu man salla aljumu'ata bilmuslimin, amma mtu wa kwanza kabisa aliyeswalisha Waislamu sala ya Ijumaa akawatolea khutba mbili na kuwakumbusha, kisha kuwasalisha rakaa mbili. Ndugu zangu, lau kama inapendeza kwa khatibu kusimamisha muumini baada ya muumini katika sala ya Ijumaa au khutba ya Ijumaa, kisha tukaulizana ni nani khatibu wa kwanza, inawezekana wengi wetu tukakosa kupatia jibu sahihi ya swali hili. Na kimbilio langu na lako na la Muislamu yoyote atakayeulizwa ni nani khatibu wa kwanza kabisa aliyotoa khutba ya Ijumaa katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jawabu sote tutasema ni imamu wa maimamu, raisi wa maimamu na mitume, bosi wa maimamu na mitume, kiumbe bora kuliko viumbe wote, mtume wetu Muhammad. Naam, sote tutakimbilia kusema hivyo, lakini ushahidi unaonyesha Mtume Muhammad alikuwa ni wa pili kuswalisha swala ya Ijumaa, na alikuwa ni wa pili kusoma khutba ya Ijumaa. Ina maana kabla yake kuna mtu ambaye alikwisha mtangulia. Ni nani? Na kwa amri ya nani? Na kwa maagizo ya nani? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, Wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, narudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Mola sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, na atupambe kwa siha na afya njema ya hali ya juu, lakini atupe ulinzi wa kutosha kutoka kwake, mbele yetu, nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu na hata juu yetu, na tukinge na yale yatakayotufikia chini yetu. Amma man awwalu man salla bil muslimina aljumua wa bi amri man, ni nani khatibu wa kwanza aliyekhutubu katika sala ya Ijumaa na akawasalisha Waislamu, na kwa amri ya nani na kwa agizo la nani? Ama agizo linatoka kwa mmoja tu, naye mtumishi mkuu wa Allah Mtume Muhammad. Agizo na amri limetoka kwa imamu mwenyewe, na si aibu imamu kumchagua maamuma yoyote ashike nafasi yake kwa muda, kama ambavyo katika kipindi chote alichougua mtume wetu Muhammad, karibia kabisa na mwishoni mwa maisha yake, alimteua Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu kuwasalisha Waislamu katika mimbari yake tukufu, mimbari ya Mtume Muhammad ya Madina. Tena katika bahati aliyopata Abu Bakar As-Siddiq, moja ya masiku Mtume anapata nafuu, anabebwa na Al-Abbas, anamshika bega la kulia na Ali ibn Abi Talib bega la kushoto, anamleta msikitini Mtume asali sala ya jamaa. Abu Bakar alipomwona Mtume akahangaika, akapata kiwewe, akarudi akamwashiria kwa mkono, baki pale pale, wewe leo ni imamu na mimi nitakuwa maamuma wako. Akaswali Mtume Muhammad nyuma ya Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq akiwa amesimama kutokana na maradhi mazito yaliyokuwa akimsumbua. Hajapatapo kuwa maamuma nyuma ya kiumbe yoyote, hata manabii na mitume, isipokuwa Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Naomba mniombee dua siku turudie historia ya masahaba hawa wanne, Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, kwani tokea tumewazungumza ni miaka 10 iliyopita. Pengine sasa tukiwazungumza inaweza tukaizungumza vizuri zaidi kuliko ile iliyopita. Allah niwafikishe mimi na nyinyi katika hili, kwani bila ya yeye hatuwezi fanya chochote. Kwa hivyo ndugu zangu, mtoa amri ni Mtume Muhammad, alimwagiza sahaba mmoja. Nataka uhifadhi majina ya masahaba kupitia katika darsa hili juu ya Mimbarul Ihsani katika eneo hili la vetenari. Usiishie kuhifadhi majina ya kina Jaja na Jiji na Juju, we hifadhi majina ya masahaba. Mchallenge Muislamu yoyote akwambie ni nani sahaba wa kwanza aliyesalisha sala ya Ijumaa na kusoma khutba ya Ijumaa kwa amri ya Mtume Muhammad, tena kabla ya hata Mtume mwenyewe. Anaitwa Saad ibn Zurara radhiyallahu anhu wa ardah, ambaye alifika katika mji wa Madina, katikati ya Madina, wakati Mtume alikuwa pembezoni mwa jiji la Madina, maeneo ya Quba, pale katika Masjid Quba, ambapo ndio msikiti wa kwanza alioujenga kwa mkono wake.
Mtume alipohama kutoka Makka kuja Madina, hakuja moja kwa moja senta yenyewe ya Madina pale ilipo msikiti wake na alipojenga nyumba zake. Alikuwa ukingoni, kando kando ya jiji la Madina. Akaagiza masahaba, nendeni katikati ya mji, na akaweka angalizo, nikichelewa kuwa khatibu wa Ijumaa. Ijumaa inaanza ya wiki hii utaswalisha wewe. Kwa nini Mtume alikuwa wapi? Tutajua siku ya hii ya leo. Saad ibn Zurara, sahaba huyu ndio aliyewasalisha Waislamu katika kijiji cha Bani Bayada, kata ya Al-Khadamat, ambapo walipofika kabla ya Mtume eneo lile, na kwa agizo la Mtume akawaswalisha. Kwanza aliwatolea khutba mbili na akawakumbusha, kisha akawaswalisha rakaa mbili. Na walipoulizwa masahaba Ijumaa ile ya kwanza ya masahaba, Ijumaa ya masahaba iliyoongozwa na sahaba kwa agizo la mwalimu wa masahaba, walikuwa watu wangapi? Wakasema kanu 40 rajula, walikuwa watu 40. Hapa ndipo alipokamatia al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya kuwa Ijumaa ili iswihi lazima tuwe watu 40, kwani Ijumaa kwanza kabisa katika Uislamu iliyoswaliwa walikuwa 40. Hii ndio dalili kubwa ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu, wapi sasa Mtume Ijumaa ilimpita? La, Mtume alikaa Jumatatu maeneo ya Quba, anasimamia ujenzi wa msikiti wake wa Quba, msikiti ambao kila Jumamosi alikuwa akiuzuru, na anasema atakayetoka nyumbani kwake akachukua udhu akaja kuswali raka mbili katika msikiti huu wa Quba ni sawa na amefanya umra. Kila Jumamosi alikuwa akiuzuru msikiti wa Quba. Akamaliza ule msikiti, Alhamis ndio ule ujenzi ukakamilika mbio. Nami alhamdulillah ni miongoni mwa Waislamu waliobahatika kushuhudia msikiti wa Quba, njia aliyoupita Mtume mpaka akachelewa kufika katika mji wa Madina, msikiti aliyouswali yeye Ijumaa ile, msikiti ambao yeye aliyouswali na sahaba yule na yeye akaswalisha. Maana sahaba waliswali na Mtume siku moja. Sahaba alitangulia, Ijumaa yake imetangulia, Ijumaa ya Mtume ikafuata, na ndio maana akaitwa yeye kuwa ni wa kwanza. Wapi sasa Mtume? Mtume alipofika katika kijiji cha Bani Salim ibni Auf fi batni wadin lahum qad ittakhadhu hunaka masjidan lahum faadrakathu aljumu'atu faqama bihim khatiban wa salla bihim rak'atayn, kama alivyotaja Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari. Hakubahatika kwenda kuswalisha ule msikiti aliokusudia Ijumaa pale pakapita, akaona aswali katika kijiji hichi cha Bani Salim ibn Auf. Ukoo huu walijijengea msikiti wao wa nyasi, msikiti wa udongo. Alipofika akasema, basi mimi nitawaswalisha Ijumaa ile ya Madina imenipita, ameswalisha fulani, basi mimi nitawaswalisha. Akaswalisha ule msikiti. Ule msikiti mpaka leo ukapata jina na utukufu. Mtume kubahatika kuwa msikiti wake wa kwanza kuswalisha Ijumaa, kusoma khutba mbili za Ijumaa, na hakufanya hayo katika masjidi ya Quba wala msikiti wake ule wa Madina. Ndugu zangu, baada ya Ijumaa kuswaliwa katika mji wa Madina kwa sampuli hii, sahaba ameutangulia kuswalisha katikati ya Madina, Mtume akachelewa naye akaja baada yake siku ile ile akaswalisha katika msikiti wa Bani Salim ibni Auf. Ijumaa ya pili iliyoswaliwa katika ulimwengu wa Kiislamu iliswaliwa katika nchi ya Bahrain. Hivi ndivyo walivyotuambia wana wa chuoni wetu watukufu kabisa wa Kiislamu. Mwanzo wa khutba yangu niliwaambia ya kwamba majibu kamili ya anwani ya khutba yetu nini hukmu ya atakayeacha Ijumaa tatu mfululizo? Jawabu hatutolipata katika siku hii ya leo, biidhnillahi tutaipata katika siku Ijumaa ijayo, Allah akipenda. Lakini leo nitumie fursa hii niseme alfaida thumma alfaida liman yusalli aljumua. Faida kemkem, faida tele kwa wale wenye kujua thamani ya siku ya Ijumaa, kwa wale ambao wanashindana, falyatanafasi almutanafisun, ni katika wale wanaoshindania kuwahi Ijumaa katika misikiti mbalimbali duniani. Sikilizeni na hongereni enyi ambao mmethamini nyumba ya Allah siku ya Ijumaa kuliko ofisi zenu. Kuna watu wanathamini ofisi zao kuliko Ijumaa. Kuna watu maisha yao wanafika Ijumaa wakisikia qad qamati salatu qad qamati salah, wanabanza sehemu zao wanazojua kwa akili zao ambazo zisizo sahihi kabisa kwamba Ijumaa ni kupata rakaa mbili tu zile na kukosa mpaka faida ya khutba ya Ijumaa. Hasara ya watu hawa nitawaeleza kupitia katika kinywa cha Mtume Muhammad, lakini Ijumaa ijayo insha Allah. Leo hii tuwapongeze wanaojua thamani ya Ijumaa. Waislamu wengi hatujui thamani ya Ijumaa. Misikiti mingi hizi wiki tatu nilizomiss kusimama katika msikiti wetu huu wa Ihsani kwa dharura ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, nilikuwa nikibadilisha misikiti na swali misikiti mbalimbali. Wallahi, khatibu anaomba dua ya mwisho ya kuhitimisha khutba yake, nageuka msikiti haujajaa. Subhanallah. Nikitazama hali ya uwanja wa Taifa, Taifa Star na Benin, Yanga na Simba kupitia katika vyombo vya habari, panajaa adhuhuri, wasaliji wanakusanya adhuhuri na alasiri, utadhani ana safari ya kwenda Makka na Madina. Lakini pia mpaka watu wanawasili katika sala ya Ijumaa, tathmini inaonyesha wengi wanazungumza. Hata huu msikiti wetu, nyinyi mliobahatika kila Ijumaa kuwahi kuswali ndani, nadhani ndiyo mnabahatika zaidi kwa zawadi mbalimbali kuliko wanaochelewa. Maana Mtume maneno yake hayagongi ukuta. Safu iliyo bora kabisa katika safu zote misikitini ni safu ya kwanza, anasema, na safu yenye shari kabisa katika safu zote msikitini ni safu ya mwisho. Kuna watu ni mabingwa maisha yao wanakaa mwisho tu, kama vetenaria sehemu zao wanazijua wenyewe. Na hata wakati mwingine nabahatika na waona mimi kupitia katika madirisha, wanapiga stori, wanaongea na simu. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Badilika ndugu yangu usiyejua thamani ya Ijumaa. Badilika wewe unayechezea WhatsApp mpaka Ijumaa. Ni sala pekee ambayo katika zile sala ambazo malaika wanahudhuria, tena kwa namna yao wamekamata mafaili. Faili la kila mtu linateremshwa katika siku hiyo. Ukubwa wa faili lako ni sawa na upeo wa macho yako. Wanaandika majina ya watu waliohudhuria katika sala ya Ijumaa. Wakati una chati na WhatsApp, wakati uko na mwenzio mnabonyezana. Wakati mwingine unaweza kumwambia mwenzio, sikiliza, dongo tunapigwa sisi hilo. Unaongea mpaka ndani ya Ijumaa. Mimi najua, mimi khatibu, shekhe lazima afanye research. Ndugu zangu, maana Mtume anasema mwenye kumwambia mwenzie tu nyamaza siku ya Ijumaa, faqad lagha, kafanya upuuzi. Wa man lagha, na mwenye kufanya upuuzi, fala jumuata lahu, huyo hana Ijumaa, huyo alichoumbulia ni WhatsApp. Hata waumini wangapi wananiambia katika msikiti wetu huu ambao kila Ijumaa panatoka darsa mbalimbali, lakini wapo wachache ambao hawajaelimika.
Baadhi yenu mkichelewa huwa mnatuambia mkija hapa mbele, Shekhe, Ijumaa ya leo jamaa anaongea na simu, ananyanyuka, anaenda kidogo, anaonyesha ustaarabu kidogo, anatoka nje kidogo, anasema ndo ustaarabu ule, ili asiwafanyie fujo wale Waislamu. Kumbe anakula hasara, hana habari. Wakazeni macho, usije ukamwambia bana hivi, mkazie macho tu. Hata aliyelala ukimwamsha kwa sauti umeharibu Ijumaa yako na kuitia dosari. Ufanyeje? Wanaochora sema mtikise, mtie singi bana, amka. Usimwamshe kwa sauti. Na huyo anayesikiza simu, tolea macho kwa faida yake. Akikuona mbaya leo, akhera atakuona mzuri. Sasa hongera hizi leo ziende kwa wenye kujua thamani za Ijumaa. Nitumie hadithi mbili tatu za kuwafariji wenye kujua thamani ya Ijumaa. Ama waliokula shoti na hasara Ijumaa ijayo tutakuwa nao insha Allah, ila wasikimbie tu, wawepo kwa faida yao. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam min hadithi Abi Hurairata wa Hudhaifa radhiyallahu anhuma. Mtume anasema katika hadithi aliyopokea Abu Huraira na Hudhaifa katika Sahihu Muslim, ni hadithi nambari 856. Adalla Allahu anil jumu'ati man kana qablana fakana lilyahudi yawmu sabti وكان للنصارى يوم الأحد فجاء الله بنا فهدانا ليوم الجمعة. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah aliwapotoshea Ijumaa waliokuwa kabla yetu, aliwapumbaza waliokuwa kabla yetu wasijue thamani ya Ijumaa. Mayahudi kwa kupumbazwa na Allah kutoijua siku ya Ijumaa, wao wakaangukia siku ya Jumamosi na kuiona ndio siku tukufu katika wiki, na ndio maana siku yao ni siku ya Jumamosi. Na Manasara katika kupumbazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wakaangukia Jumapili wakidhani ndio siku tukufu katika wiki kuliko siku zote. Kisha Allah katuleta sisi umma wa Muhammad, hakutupumbaza bali akatuongoza, akatuonyesha utukufu na fadhila na ubora wa siku ya Ijumaa, nasi ikawa ni siku yetu. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana kwa sharhi ya hadithi hii, Waislamu ambao mpaka hivi leo hawajajua thamani ya Ijumaa wamepumbazwa kama walivyopumbazwa Mayahudi na Manasara, na waliojua ndio walioongozwa kama walivyoongozwa Mtume Muhammad na wafuasi wake. Sasa ujue waendelea kuwa kwenye kupumbazika kama walivyopumbazika Mayahudi na Manasara, au amka ndugu yangu, wacha kulala, rudi katika kundi lile ambalo limeamka siku nyingi likajua fadhila na utukufu na ubora wa siku hii ya Ijumaa. Katika hadithi nyingine Sahihu Muslim, hadithi nambari 854, anasema Mtume Muhammad, khairu yaumin tala'at alayhi shamsu yaumul jumua, siku ambayo ni bora kuliko masiku yote, siku inayochomoza jua ndani yake iliyo bora kuliko siku zote ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ndani ya siku ya Ijumaa aliumbwa Nabii Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo alipoingizwa peponi Nabii Adam. Wa fihi ukhrija minha, na ndiyo siku ya Ijumaa alitolewa ndani ya pepo Nabii Adam. Na siku alipoteremshwa ardhini ikawa Ijumaa, na siku alipofariki Nabii Adam ilikuwa Ijumaa. Walidhalika, sasa nikupeni hadithi mbili za mwisho inayozungumzia Ijumaa. Nataka wenye kujua Ijumaa leo waondoke na machozi ya furaha. Mwanawachuoni Ibn al-Qayyim anasema machozi yako aina tano. Kuna machozi mengine huitwa dumu'ul farah, machozi ya furaha. Leo nataka wenye kulia machozi ya furaha walie, na wenye kulia kwa machozi ya masikitiko walie. Tena nawaomba walie, huenda Allah akasikia kilio chao akawazindua, Wakaijua thamani ya Ijumaa. Anasemaje Mtume Muhammad katika hadithi aliyopoka Imamu Al-Hakim na Al-Baihaqi? Hadithi imekuja katika Sahihu Al-Jami', hadithi nambari 1872. Ijumaa italetwa siku ya Kiyama wazi wazi mbele ya watu wote. Inna Allaha yab'athu al-ayyama yawm al-qiyama ala hay'atiha. Allah ataleta masiku yote saba haya katika wiki kwa maumbile yake. Kila siku italetwa kwa maumbile yake. Ijumatatu italetwa kwa maumbile ya Jumatatu. Ile Blue Monday sisi tunayoita itakuja ikiwa Blue Monday kweli. Masiku yote, siku hadi siku zitaletwa mbele ya watu wote kutushuhudulia sisi wale ambao tulibahatika kuishi katika masiku hayo. Wayabathu Allahu aljumua, na Allah kisha ataileta Ijumaa zahra, ikiwa inapendeza inameremeta, muniratun li ahliha, ikiwa inatoa mwangaza kwa watu wake, tuhda ila kariha, wale watu wa Ijumaa wanaizunguka ile Ijumaa kama vile bwana bibi harusi anavyozungukwa na bwana harusi wake. Mtume ameita Ijumaa itakuja imependeza kama bibi harusi. Nasi wenye kujua thamani ya Ijumaa tunawahi Ijumaa msikitini, mstari wa mbele, tutaikumbatia Ijumaa kama bwana harusi anavyomkumbatia bibi harusi katika ile siku yenyewe ya kwanza kabisa. Kisha akasema tudhiu lahum, itakuwa inawatolea mwangaza, taa ya kutosha mbele yao, hawaoni giza wale watu. Yamshuna fi dawiha, wanatembea wakijigamba katika nuru na mwangaza wa Ijumaa hiyo. Alwanuhum, na wao mili yao siku hiyo kathalji bayada, mili yao wanameremeta, wote ni weupe kama vile weupe wa barafu. Watu wa Ijumaa hao. Riyahuhum tasta'u kalmiski, harufu zao zinamwagika na kusikika kama vile mafuta ya miski. Yakhuduna fi jibali lkafur, watakuwa wanaenda kama vile majabali ya kafuri. Yandhuru ilaihim thaqalani, majini na wanadamu watakuwa wametoa macho, wanaitazama Ijumaa ilivyopendeza, inavyosindikizwa kama bibi harusi na watu wake walioijua thamani yake duniani. Ma yatraquna taajuban, hawatoacha kushangaa hata yadkhulu aljannata, mpaka Ijumaa itakuwa inasogea kidogo kidogo ikikombatiana na watu wake taratibu, hatua baada ya hatua, hatimaye milango ya pepo kufunguliwa. Ijumaa inaingia peponi ikizungukwa na watu wake wenye kazi ya kupiga adhana kwa kutafuta fadhila na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa kunukuu hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni baadhi ya faida chache kabisa ya siku ya Ijumaa. Ijumaa miongoni mwa faida zake ni kifutio chenye kufuta madhambi. Madhambi ya masiku mangapi? Na vipi inafuta? Na zipi faida wanazozipata wenye kujua thamani ya Ijumaa? Lakini hasara zipi watakazopata wasiojua thamani ya Ijumaa? Lakini kumbuka ya kuwa nini hukumu ya mwenye kuacha Ijumaa tatu mfululizo? Mtume ametoa hukumu kubwa kabisa, tena kali kabisa, hukumu ya moja kwa moja ya milele kwa Muislamu atakayekosa Ijumaa tatu mfululizo. Haya na mengine yote, mengine mengi, Allah kiniwafikisha mimi na nyinyi tukutane Ijumaa ijayo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الفساد والمفسدين، وأذل الظلم والظالمين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم انصرنا على من عادانا، اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم عليك بالظلمة، اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا، اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا، اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.